Wito wangu na ujumbe wangu kwa wafanyabiashara. Kulikuwa kuna malalamiko kwamba tumenyimwa vibali vya kusafirisha mahindi kuuza nje ya nchi. Serikali hii ya awamu ya 5 sasa imefungua na imetoa vibali vya kuuza mahindi nje ya nchi. Mahindi yako Ruvuma yanapatikana ya kutosha. Tuna mahindi mengi sana kama ninavyosema zaidi ya tani 300,000. Ninawakaribisha kuja Ruvuma kununua mahindi hayo na kwenda kuyauza nje ya nchi, awe ni mfanyabiashara au sekta binafsi au taasisi yoyote, lakini ni lazima afuate taratibu. Sisi hatutamruhusu mfanyabiashara yoyote kuja kununua mahindi hapa kama hajapata kibali kutoka Wizara ya Kilimo. Atakayekuja kununua mahindi hapa kwa wakulima ni lazima afuate taratibu na awe ana kibali kutoka Wizara ya Kilimo. Na vile vile niwaambie wakulima tu wa mkoa wa Ruvuma, kwa serikali kufungua mipaka sasa mahindi kuuzwa ambayo yanaweza kuuzwa nje ya nchi, sisi kwetu ni fursa. Sisi ni fursa wakulima, niwatoe hofu, serikali imekwisha fungua mipaka, lakini na ninyi wakulima, mtu atakayekuja kununua kwenu ni yule ambaye ana kibali maalum. Na vile vile niwaombe sasa wafanyabiashara, basi mnapoenda kwenda kwa wakulima kununua, kwa kutumia fursa hii basi mnunue kwa bei nzuri. Mnunue mahindi kwa bei nzuri kwa wakulima hao. Kwa hiyo nawakaribisha wafanyabiashara wote ambao tayari mmekwisha pata vibali kuja Ruvuma kununua mahindi, mradi tu msivunje sheria na taratibu ambazo zimewekwa na serikali.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.